Between land and motorbike, which one is an asset and which one is a liability? So ulifanya business kwa shule.
Eh, nifanya business mimi.
So which one between land and a motorbike, which one is a liability and which one is an asset?
Motorbike Is a liability.
Motorbike is what? Is a liability.
Yes.
Good. Wewe umesema unataka kuingia jeshi.
Mimi nataka kuwa jeshi hapa.
Unataka kuwa jeshi.
Eh.
Unajua requirements.
Si requirements lazima unakuwa tuna certificate ya form 4.
Yes. Sasa nataka ulist uende ulist requirements yote kutoka kwa grade yenye ulipata. Kutoka kwa grade, miaka yako chini, kila kitu mpaka chini. Requirements yote ya kuingia jeshi uniletee, tuipitie moja kwa moja. Nikiona una qualify, sijui kama naelewana.
Yaani baba hujui miaka yangu.
Ngoja kidogo. Ukiona una qualify, utangoja serikali ikitangaza jeshi, utakimbia kwa uwanja ujaribu bahati yako. Wakikuchukua basi unakuwa jeshi. So tutaangalia any technical institute within Kenya watakuchukua. You start kutoka chini polepole. Mambo ya pikipiki wachana nayo. Mambo ya kuuza shamba sahau. That is my land. Sawa sawa. Shamba yako iko hapa. Nasikia?
Sawa mzee, mimi hata
Ni sawa.
Baba na mimi huwezi toboka unipeleke jeshi. Si unajua jeshi siku hizi mpaka ukuwe na kitu.
Si ndio nakwambia ukuje na requirements kwanza, utatoboka na hujui requirements.
Sasa Wewe umesema mimi nijisaidie. Mimi
Leta requirements. Unaanza kubishana na mimi? Si ulete requirements, enda list requirements. Ndio tujue una fall wapi. Unaweza kuwa unataka jeshi lakini kumbe una fall kwa KPR. KKPNS, ni Kenya National Service.
Yaani baba mimi unanichukulia mimi kama NYS.
Ninasema leta requirements bwana. Oi. Mnataka kuanza kupigana na mimi? Mnataka niwakatie shamba kwa lazima?
Mimi hata ni mambo mengine. Sasa itakuwa ni biashara gani sasa?
Ona hivi vijana?